Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Talking of Mayele, Mayele ni kitu tofauti kabisa. Unajua hata ile goli alilofunga haikuwa big chance. It was just even a half chance, lakini utakuta ni yeye peke yake alikuwa anaamini au anaiona hiyo nafasi.
You have chance. Nafasi.
Control ameweka kabisa moja kwa moja. Sio?
Ndio instinct sasa, the striker.
Na hao ndo washambuliaji wanavyotakiwa kuwa.
Yes.
Unajua kwenye
Yeah.
Kabisa.
ushambuliaji siku zote anayekusumbua wala si beki anayekukaba. Anayekusumbua wewe ni goalkeeper aliyoko golini, kwa sababu ndo unapotaka wewe upitishe mpira. Sio? Kwa most of the time kila unapocheza wakati unaangalia position, unaangalia mabeki, you have to know position ya goalkeeper. Ndio maana wafungaji hodari wengi unaweza kukuta wala hapigi shoot, lakini anamfunga goalkeeper akiwa katika sehemu ambayo hajategemea, kwa sababu ashajua position yake, akicontrol anafunga kabisa. Mayele yani ile touch ya kwanza ya pili amegeuka, goalkeeper wala hakutegemea, mpira umeingia, kwa sababu Mayele ni kitu tofauti na anajua all the time goalkeeper yuko wapi. Goalkeeper na wewe unaweza ukang'ang'ana na mabeki hapa yanakukaba yanakusukuma sukuma, huwa unang'ang'ana na mpira, kumbe kipa kakaa chini. So you have to see him all the time, lazima umuone.
Na mimi Jimmy kwenye hilo la Mayele, mimi nishazungumza mara nyingi kuhusiana na Mayele kwamba kwangu ni 50% ya ubora wa Young Africans. Umeelewa? Na so far nikiangalia kwenye haya mashindano naweza nikazungumza watu wawili tu ambao naamini kwa mchango wao mkubwa sana ndio umefikisha Young Africans kwenye hatua ya finali. Kwanza utamzungumzia huyo Fiston Kalala Mayele. So far kwenye michuano amefunga goli 7. Young Africans wamefunga goli 16 kama takwimu zangu hazijaenda vibaya. Goli 16 kwenye mashindano. Mayele ana contribution ya goli 10. Sio? Amefunga goli 7, ametengeneza zingine 3. Kwa contribution ya goli 10. Umeelewa? Lakini pia ukiachilia mbali hiyo quality ya Mayele, mtu mwingine ambaye anaibeba Young Africans kwenye mikono yake ni goalkeeper Djigui Diarra. Hawa watu wawili mimi naamini kwa uwezo wao wameibeba Young Africans kuifikisha finali.
Na katika bao la kwanza unaweza mkamlaumu Bakari Nondo Mwamnyeto?
Nani? Yes, defense line kwa sababu unajua pale kwenye set pieces tuna aina mbili tu. Tunakuzuia na kushambulia, si ndio? Pale tunapozuia tunataka watu wacheze mipira ya yani waokoe kwa vichwa na goalkeeper acheze kwa mkono. Na ukifika pale sio unarudi tu, unahakikisha unamchukua mtu wako na unapambana naye kwenye kuruka, unahakikisha hana starehe. Lakini goalkeeper kwa sababu yeye ana uwezo wa kucheza kwa mkono, tunapenda tumuone kwenye mipira mirefu anakwenda. Lakini goalkeeper alipiga hesabu ya ule mpira akaona kule kule mbali nitadanganya huu mabule. Akaamua kubaki chini. Beka akaenda Mwamnyeto hakufika kwa sababu ameelea.
Hakufika.
Na watu wawili ambao walau wana vimo ni Musonda na Mwamnyeto ambao walikwenda kuruka na yule jamaa. Yule mtu karuka nyuma yao, karuka zaidi. Tena Mwamnyeto ukimwona ananing'inia kabisa. Afu kaenda kupiga kichwa goalkeeper kwa sababu naye kimo sio kizuri, mpira ukatumbukia ndani, goalkeeper kaenda kuchukua kwenye wavu. Kwa hiyo ni udhaifu wa kwenye kuzuia.
Yule nani yule Mayusi eh?
Free kick.
Mayusi. Ni mrefu kuliko defenders wote ilikuwa. Na alisumbua sana kwa sababu
Na mrefu kuliko ni waliokwenda kumkaba.
Alafu isitoshe pamoja na hivyo bado alikuwa na madhara sana kwa sababu hata mipira mirefu ambayo ilikuja ikienda katika eneo lake alikuwa anaweza kazima mpira akasubiri wenzake wanakuja, sio afu hakuwa anasubiri wenzake wanakuja alafu anachezesha mipira. Tofauti yake moja tu labda na striker kwa mfano kama Mayele ambaye anatoka sana nje ya box. Kwa hiyo akichukua mpira atatoka mtambuka mtu wa kwanza pili bado na nguvu yake kwa wale defenders kwa hapo ilikuwa ni ndogo.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.